Ni wakati mwingine tena tunazungumza mangine, lakini kumbuka hatuna muda maalum kutokana na majukumu tuliokuwa nayo na mazungumzo tuliokuwa nayo ndani na nje. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kuzungumza machache kwa muda huo tunafanya hivyo. Tungekuwa na muda maalum kutokana na nafasi yetu, lakini kutokana na mwitikio au majukumu kuwa mengi zaidi tunakosa muda maalum. Najua unaweza ukawa unafikiria ingekuwa muda fulani au unapenda iwe saa fulani ili watu wazoee muda huo, ili kila inapofika muda huo watu wanapata taarifa, wanasikiliza. Kupanga ni kuchagua. Nasi tunaamini itafikia wakati tutachagua muda mzuri na tutaweza kuumudu muda huo kwa muda mrefu na kuendelea kuchambua yale yanayostahiki kuchambua. Leo nimependa nizungumze nukta mbili tu kutokana na muda sio rafiki sana, lakini tunaweza tukachukua dakika 30 au dakika 25 au dakika 15, yote yanawezekana. Lakini nukta ya kwanza muhimu katika mazungumzo yangu ya leo ni kukumbusha. Najua kuna baadhi ya watu huenda wamesahau, lakini kuna baadhi ya watu wakikumbuka zaidi itakuwa ni vizuri zaidi. Maelekezo ya matumizi ya 4A9 kwenye sehemu mbalimbali au kutokana na ugonjwa husika. Lakini ugonjwa namba moja ambao T.R.Msigwa amekuwa akiuzungumza sana, akiufafanua sana, na watu wengi wakimtafuta kwa jambo hilo, watu waliokuwa maarufu au waliokuwa wengi kwa lugha nyingine, swala la HIV, sukari, masuala yote ya moyo na kansa, hawa watu wamekuwa ni wengi sana kwa T.R.Msigwa. Kwa hiyo 4A9 kila mmoja ana maelekezo yake katika kikundi hichi ambacho nilichokizungumza. Leo ningependa kufafanua angalau kwa muda unaostahiki kwenye swala la VVU. Mtumia dawa anatakiwa kwanza ajitahidi anywe maji lita moja. Anywe maji lita moja saa 12 asubuhi. Tuna maana pana katika jambo hilo. Tukitafsiri tu hii ya kunywa maji tunaweza tukachukua vipindi viwili vitatu. Kwa tunaenda kwa ufupi. Maana yake tuusaidie mwili kutoa sumtaka, lakini tutengeneze mazingira ya damu salama angalau kiduchu. Kwa sababu mwili wa mwanadamu asilimia kubwa ni maji. Lakini kila mtu kutokana na alivyoumbwa ana mahesabu yake au ana kiwango chake kwa lugha nyingine. Huko hatutoenda. Tunaishia katika kitu muhimu katika mwili asubuhi ni maji. Kwa hiyo mtumia dawa ataanza na maji lita moja. Ndani ya dakika 20 atakuwa amemaliza kutumia lita moja ya maji. Tunampa dakika 40 za mapumziko. Dakika 40 za mapumziko anaandaa Charming Tea asubuhi, ambao ni saa 1 kamili ataanza kuinywa, ambao ni kijiko kimoja na nusu, kijiko kimoja kwenye maji ya kikombe kimoja na nusu. Inabakia kikombe kimoja. Anachuja vizuri, anakunywa ya moto. Kama ana vidonda tumbo anaweza kachanganya na asali. Anatumia saa 1. Dhamira ni kufanya damu ya mtu mwenye maambukizi ya VVU damu yake kuwa active. Maana yake tunamuandaa kuja kupokea dawa kamili, ambayo dawa kamili anatakiwa kuitumia saa 2 asubuhi. Atakunywa ndani ya dakika 20, atapumzika ili apate fursa dakika 40 kuandaa uji wake mzuri. Unga wa uji tulifanya kazi kubwa sana kufanya uchunguzi vitu gani vinafaa kusaidiana na 4A9 kumfanya mtu awe na nguvu ili kupata kuondokana na magonjwa nyemelezi kwa kipindi kizuri na cha kutosha zaidi. Na hapa Ndiyo maana wanaotumia 4A9 wengi wao wanakiri wazi wamefanikiwa kwa kiwango cha kutosha. Na hii ndiyo dawa yenyewe. Kwa maana kinachokuja mwilini kinakuja kuharibu mfumo wa kinga, kinakuja kuharibu ulinzi katika mwili. Wajibu wetu ni kuimarisha mfumo wa mwili au kuimarisha ulinzi. Kwa mfano, tunataka kuingia kwenye uchaguzi. Sehemu nyingi zinazohusu ulinzi zitakuwa makini zaidi kusikiliza na kujaribu kutekeleza kwa haraka ili kuepusha vurugu au sintofahamu kwa kipindi chochote kile. Sio kwa kipindi cha uchaguzi tu, kwa kipindi chochote kile. Nchi inakuwa makini kwa sababu inawekeza kwenye ulinzi au inaimarisha ulinzi. Mfano huu utakuwa ni rafiki kwa walio wengi kuelewa haraka. Kwa hiyo 4A9 inakwenda kuimarisha au kuzalisha ulinzi wa kutosha. Ulinzi ule ndio unakwenda kupambana na kilichoingia katika mwili. Ndio maana ukisikiliza YouTube, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana.